Afya Sicily Kariuki ameelezea hofu yake kuhusu ongezeko la visa vya matatizo ya kiakili, akiashiria kwamba kwa sasa mmoja kati ya wagonjwa wanne huugua kutokana na ugonjwa wa matatizo ya kiakili. Kufuatia hali hii, waziri huyo amesema kuwa serikali itawajibika kuimarisha hali katika hospitali ya Mathare na Gilgil ambazo zinawatunza wagonjwa. Vilevile, Waziri Kariuki amesema kuwa atatuma vikundi viwili ili viweze kuzuru hospitali ya Gilgil ambayo kwa sasa inawatunza wagonjwa 87 wanaougua ugonjwa huu.
Our doctors tell us that a lot of the conditions that come here, many of them are ignited by alcohol and substance abuse, miraa, cannabis, and many others. And therefore, we would also wish to take this opportunity to also urge our young people and also old people alike to be careful about substance abuse.
This facility will collaborate and work very directly with Mathare Teaching and Referral Hospital in Nairobi, which is under the national government, so that we ensure the supplies of medicines that are required and other commodities that are required are indeed availed as we avail them to the 700 patients who are in Mathare Hospital.